Ejama, hatimaye Zuchu ameamua kujibu kile ambacho nilikujuza kupitia Hot Chamber baada ya Esma Platnumz kumpiga disi ama kumnanga kuhusiana na muonekano wake, especially sehemu ya nyuma. Na hii imekuwa ni disi ambayo wanapenda sana kuitumia, ni udhaifu naweza nikasema ambao umekuwa unaonekana kwa Zuchu hivi sasa. Esma kwa sababu alizungumza bana, Zuchu ameamua kumjibu kitu gani ambacho braza yake wa kuitwa Simba Platnumz D3, mtoto Bisandra anachokiaminia kutoka kwenye mwili wake na si hivyo ambavyo anafikiria yeye kuhusiana na makalio. Oi ya bana, hongera pia kwa kuwa umeupiga mwingi na umefanikiwa kutoboa 2023 kama ulivyofanikiwa kutunza afya yako na umetoboa mwaka huu hapa. Na mimi natoa big shout out pia kibao tu kwa kweli mwanafamilia wa Hot Chamber kutokea Zanzibar, kutokea Tanzania, Dar es Salaam, bila kusahau na mikoa yake ya Tanzania. East Africa ni ajeni aje kwa wale ambao wamefanikiwa kutoboa. Ninao wanangu kibao kutokea hapa duniani ambao wanaenjoy kuitazama na kuifuatilia Hot Chamber. Wakati Zuchu anaanza mwaka 2023 kwa kichambo kwenda kwa mawifi na mashemeji, kwa sababu Romy Jons ukimzungumzia kakake Diamond Platnumz, yeye pia amewahi kumdisi hivyo hivyo Zuchu kwamba da shemeji, hiyo sehemu ya nyuma ndo kabisa Mwenyezi Mungu hajaiweka. Lakini pia jana Esma Platnumz dadake Simba aliweza kuposti moja kati ya picha ambayo ilikuwa inahusiana na kumzungumzia mwanamke ambaye hana makalio, vile ambavyo anakuwa hamvutii mwanaume wake, especially inapokuja suala zima la makumbato na nini, jamaa anakosa kama hivi sehemu za kuhold on kule nyuma. Oya. Basi sawa bana, nikujuze tu kwamba Zuchu alichokijibu leo, hili ni jibu la moja kwa moja kwenda kwa mashemeji mtu na mawifi mtu. Sasa wakati mimi nakupitisha undani zaidi wa kile ambacho Zuchu kakifanya, wote endelea kuniandikia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, kuja kwenye kodi za Hot Chamber saa hii hapa. Sema leo bwana, mimi na furaha nyingi sana. Unajua sio rahisi eh. Unaweza ukaniandikia pia wewe kupitia sehemu ya maoni hapo down na ukaniambia pia, oi Samba, haikuwa rahisi na sio rahisi tena mpaka kutoboa 2023 hii hapa. Tumepitia mengi bro. Najua pia kama Hot Chamber, mwana Hot Chamber mwenzangu, pia tumepitia ups and down tukiwa pamoja, na umeendelea pia kubaki still bado naiaminia na kuenjoy kuitazama Hot Chamber. Mimi nani nisitoe shout zangu kibao popote ambapo unaendelea kuenjoy na kuitazama Hot Chamber. Tumeanza pamoja Januari, sema Januari yape imeanza na kichambo cha wifi kwenda kwa wifi mtu, lakini pia bila kumsahau shemeji mtu. Nimewataja watu wawili kwa sababu ni watu ambao wamewahi kumzungumzia Zuchu kuhusiana na sehemu ya nyuma ya mwili wake, sijui inaeleweka, yani makalioni. Ba, noma sana bana. E bana, tuendelee kufurahi wakati tunajuzana haya mambo. Sasa hivi najua umetulia zako sehemu, ushaupiga upilau mwingi, usoda mwingi mpaka unamwagika. Sema tuendelee kupeana mialiko, ila ndugu zangu kina Ramadhani, bana, kina Juma huko mkipiga simu haziiti itakuwa sio mbaya. Inawezekana hivi ndivyo mlivyotufanyia Idi kipindi hiyo bana. Zuchu jana mida fulani, wakati show kubwa ambayo ilifanyika kipande cha Ramada, ambapo Diamond Platnumz tutafahamu kile ambacho amekifanya na namna ambavyo aliweza kuipambania show hii hapa iweze kufanyika kwa ukubwa. Alikuwa akiendelea kuperform, lakini wakati ana perform aliitumia hiyo nafasi kutoa majibu kwa mahasimu pamoja na watu wengi ambao wamekuwa wakidai kwamba eti Zuchu bana hana makalio kabisa, unajua yani ni flat screen wenyewe mnaitaga hivyo. Sasa ametujuza Zuchu kwamba kiukweli Diamond Platnumz hakumpendea hayo makalio ambayo mmekuwa mkidai kwamba mbona hajabarikiwa. Diamond Platnumz bwana, anachokipenda kwa Zuchu ni kile kifua chake. Haya bwana, kuna jamaa ameandika ujumbe anasema, sasa hizi vifua Zuchu huwa zinapotea hizi, ukianza kunyonyesha kuna vitu vinaitwaga ndara. Sasa itakuwaje hapo? Bana, Zuchu ametujuza kwamba Diamond Platnumz anachokipenda kwake ni kifua na si hayo makalio ambayo watu wengi mmekuwa mkidai kwamba ndio sababu kubwa iliyomfanya Simba aweze kumpenda. Sasa anatujuza kwamba hayo ni mawazo yenu, lakini wengi wanasema Esma unalo au vipi bwana? Hivi ndivyo Waswahili wanasemaga, ukiujua huu si tunaujua ule. Sasa Zuchu ameamua kuwajibu Wale wote kwa niaba ya mawifi na mashemeji kwamba Diamond Platnumz anachokipenda kwake ni kile kifua chake Zuchu alichonacho. Zuchu ni moja kati ya wasanii wachache kutokea Bongo Tanzania ambao wana kifua fulani hivi kidogo. So tukiona kimeenda sana, kimebadilika, hayo ni mapambano ya Big Bro wa kuitwa Simba, atakuwa ameupiga mwingi mpaka kufikia huko. So cha kufanya ni nini? Baada ya Zuchu kutujuza hiki ambacho ametujuza, sisi inabidi tusherekee tarehe 1 hii hapa na kichambo hiki cha Zuchu. Ni furaha iliyoje kwa dada zetu wote wenye vifua vyenu huko mliko. Endelea kuitazama pia Hot Chamber. Unaweza kunijuza pia kama wewe ni meni, kitu gani ambacho kinakufanya unamwaminia wife wako. Lakini kuna vitu hivi ukivipenda vinavyotoka kwenye mwili bwana vinapoteaga hivi. Sema kwenye ndoa ndoa huko usipende muonekano wa mtu, hivi vitu huwa vinaondoka baadaye, inabaki tabia. Sasa hapo basa bwana, anaitwa Beautiful Baby Zuchu kutokea Ungujani, yeye anaitwa Diamond Platnumz pia. Huyu jamaa ndo atuelewagi kama ni kutokea Kigoma au Morogoro. Sinajua ametokea zake Tandale. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Mimi na sign out saa hii hapa. Acha ni celebrate kidogo kwa sababu mimi